Katiba ndiyo msingi wa taifa, ndio huainisha haki za wananchi, kuweka mipaka ya mamlaka ya dola na kuhakikisha sheria zinatumika kwa haki kwa kila mtu. Lakini misingi hiyo huendelea kuwa na maana pale inapotekelezwa katika maisha ya kila siku. Kwa kutambua umuhimu huo, Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC kwa kushirikiana na Pan African Lawyers Union yani PALU, East Africa Law Society yani EALS, Zanzibar Female Lawyers Association yani ZAFELA pamoja na wadau wengine wamezindua kampeni ya kitaifa ya uzingatiaji wa katiba yenye kauli mbiu inayosema kuendeleza uzingatiaji wa katiba, haki za binadamu na upatikanaji wa haki kwa wote.
Tukitoka hapa tukatekeleze kile ambacho tunakubaliana nacho. Kile ambacho tumekubaliana nacho is tusitoke hapa tukatoka pale nje ya mlango then kila kitu kikaishia kwenye ukumbi. Tulichokijadili kiwe nje ya hizi kuta nne za huu ukumbi.
Kampeni hiyo inalenga kuhamasisha wananchi na taasisi mbalimbali kushiriki katika kujenga jamii inayoheshimu utawala wa sheria, haki za binadamu na misingi ya katiba.
Mazingira ya utendaji ya NGO za Tanzania sio mepesi, sio marahisi, yamegubikwa na mambo mengi ya kurudisha nyuma, kuanzia mambo ya kisheria mpaka mambo ya kiutendaji ambayo mtu anakuwa haelewi sekta au basi ametumwa kuharibu taasisi au mtu. Kwa hiyo tunapokutana na katika THRDC kama wanachama, tunafurahi kwamba tunakutanishwa ili tuweze kujadili mambo haya, tuangalie mitanzuka ya kisera, ya kisheria na ya kiutendaji ambayo inazuia utendaji wa Azaki Tanzania.
Sasa hivi kumekuwa na uhuru umeminywa sana, japo ukiangalia watu wengi wanasiasa wanasema kila kitu kiko vizuri, lakini ukweli ni kwamba kila kitu hakiko vizuri. Watu hawana uhuru bado wa kuzungumza, watu hawana nafasi ya kusema katika mambo mbalimbali, watu ni waoga, watu wanaogopa katika kila kona. Kwa hiyo ni muhimu sana kuona mikutano, makongamano ya aina hii ambayo inaleta pamoja wadau mbalimbali ili kuweza kujadili mambo haya. Tulikuwa tunazungumza mambo mengi sana, lakini pamoja na mambo yote pia tulikuwa tunajaribu kutoa mapendekezo ni kitu gani kifanyike kwa ajili ya kuleta maboresho. Watu wamezungumza vitu vingi sana, lakini watu wote wanarudi nyuma, wanasema ni lazima jamii ihusishwe kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu jamii ikiamka, jamii ikifahamu haki zake, jamii inaweza kuleta mabadiliko kuliko hata haki zenyewe za kiraia zikisimama zenyewe bado haziwezi kuleta mabadiliko yote. Kwa hivyo makubaliano ni kwamba jitihada zote ziwe focused katika eneo la kuinua uelewa, kuleta hamasa ya mabadiliko ndani ya jamii, yani kule chini kabisa kwenye grassroots levels.
Waandaaji wameeleza kuwa kampeni inajikita katika maeneo matatu makuu. Kwanza ni kutambua na kulinda watetezi wa haki za binadamu Tanzania bara na Zanzibar. Pili ni kukuza uhuru wa vyombo vya habari na kulinda uhuru wa kujieleza kwa kutambua nafasi muhimu ya vyombo vya habari vilivyo huru katika kuimarisha uwajibikaji na demokrasia.
Mafunzo kwa waandishi wa habari na kuwa brief vitu ambavyo tunavifanya na kuwaweka katika bajeti zetu ya kwamba waandishi wa habari watapata training, bado ni jambo la msingi na ni jambo ambalo linahitajika ili kuhakikisha wale waandishi wa habari ambao wamekuja kama wapya katika vyombo vya habari waweze kupata na kujua ajenda ya kile ambacho ni mwendelezo wa vitu tunavyovifanya.
Tatu ni kuimarisha utekelezaji wa maamuzi ya mahakama pamoja na kuhimiza mageuzi ya sheria yanayolinda haki za msingi za wananchi.
Tunahakikisha kwamba tunaisaidia serikali, tunaisaidia mahakama, tunaisaidia bunge katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na hayo maboresho ya sheria. Kwa hiyo tumekuwa tukihusika moja kwa moja. Ikitokea pale ambapo kunahitajika maboresho ya sheria, bunge, mahakama, hata serikali wanakuja moja kwa moja Tanganyika Law Society kuhakikisha kwamba sisi kama wanasheria tunatoa maoni yetu ambayo sasa yanaenda kufanyiwa kazi katika zile sheria ambazo zinahitaji kupatiwa maboresho moja kwa moja.
Hata mimi kusimama hapa au kukaa hapa ni kwamba ni sehemu ya kufikiwa kwamba pamoja na kuwa na elimu, pamoja na kuwa na mazingira yangu ya kuwa na ulemavu wa kutokuona, sijaachwa kijijini huko katika pembezoni labda mwa Tanzania katika mkoa wa Arusha, lakini nimeweza kusimama katika sehemu ya kuwa mstari wa mbele katika kuchechemua haki za wenzangu, kwa sababu nimepata uwezesho kupitia mradi ambao unasimamiwa na hii European Union kupitia taasisi ambazo zinawawezesha na sisi kutufikia Kupaza na kuhakikisha tunapatiwa zile haki msingi.
Tunafurahi au tunashukuru kuwa sehemu ya mradi huu wa THRDC na partners wake, kwa sababu mradi huu umekuwa wa manufaa sana kwetu kama sisi Bar Associations, na manufaa makubwa zaidi ambayo sisi tuna realize moja kwa moja ni ya kutupa uwezo, kujenga uwezo kwa viongozi, capacity building kwa viongozi, hasa kwenye masuala ya utawala bora wa bar association zetu, yani corporate governance, kutoa elimu. Kumekuwa na wamekuwa partners wetu katika kujenga uwezo kwa viongozi wa hizi bar associations.
Katika taifa linalojengwa juu ya misingi ya sheria, katiba si kitu cha kumbukumbu pekee, ni mwongozo wa namna mamlaka yanavyotumika, haki zinavyolindwa na wananchi wanavyopata haki bila ubaguzi.